Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukataa na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanapofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anakwenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anategemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisema na Nigeria au Wakenya sio na kuna Nigeria wameenda, wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walipofika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishangaza wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanakuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra, na wakija ujue wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe, wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi walikuwa kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana mwanamuziki aliye kutokea hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi naona hii nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa Shu kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Najua na target gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia Shu imetargetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile Mnike na Shu zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno watu huyaelewa. Hauwezi kuweka maneno mengi waambie si mbwa kwa wao paka. Nani anakuelewa kama wao paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shu, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka ingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya Mabebi, watu wa Afrika Magharibi, tu target huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally ni target nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye miziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show nishafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Kizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Milioni na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo gani?
Wakati natoa nyimbo kama Jeje, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kuna hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwa pressure wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibuni wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, hamna vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huku YouTube tunawaamini, hatuambii kitu. Enjoy tumetoa siku hizi nyimbo kia. Yaani Tanzania YouTube, tuko vizuri sana. Maboom play huwa tunakuwa nao. Ukienda Spotify bado kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi mlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Burna, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido sasa hivi yeye anaweza kuwa na show zake binafsi zake, Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumuishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama ile festival sisi tufanye, mtu akiingia anaposta anaonekana show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye unaweza ukamuita anaweza kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kirahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nitakupa mfano mmoja. Hapo wenzetu are selfish. Ukweli. Ile mabebi hiyo toka sasa hivi part 2 ile. Ilitoa part 1, wakaizimia data vile. Kama hamna kitu vile. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies. Sasa watu wasidhani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, si binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza hivi. Unawaza naingia strategy gani, nifanye mpinduko gani, kwa sababu eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa msupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo.